Kutoka kwenye Instagram page ya Flaviana Matata ameweza kuandika ujumbe ambao kidogo unahuzunisha katika ambapo ameweza kushare story ambayo imemtokea katika maisha yake kuhusiana na MV Bukoba. Leo ikiwa ni maadhimisho ya toka kuzama kwa meli ya MV Bukoba inayotimiza umri wa miaka 25 toka kuzama kwake. Flaviana Matata ameweza kushare story na sisi kwamba katika ajali hiyo aliweza kumpoteza mama yake mzazi. Hakika hii inasikitisha sana, na naweza kunukuu maneno ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Flaviana Matata ambaye anamiliki foundations mbalimbali kama Flaviana Matata Foundation ambayo inaweza kudhamini wanawake mbalimbali kwa kuwapatia taulo za kike ama pedi na vitu vingine kadhaa ambavyo of course unaweza kumkomboa mtoto wa kike. Naomba nikusomee posti yake na wewe utakuja kuniambia hasa ni kitu gani ambacho kimekugusa zaidi katika maneno haya ambayo Flaviana Matata ameandika katika ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram leo hii. Flaviana Matata ameandika kwamba leo imetimia miaka 25 tangu kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Mungu aendelee kuwapumzisha mahala pema wote waliopoteza maisha kwenye ajali hii akiwemo mama yangu mzazi. Hashtag MV Bukoba 25. Hayo yalikuwa ni maneno ya mrembo malkia wa nguvu Flaviana Matata kutokea nchini Tanzania ambaye ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuelezea ni jinsi gani ambavyo imemgusa na aliweza kumpoteza mama yake. Wewe kama mdau unaweza kumwambia nini basi dada yetu Flaviana Matata, neno gani la kumfariji? Lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kulike, pia kushare ni muhimu zaidi. Mimi naitwa Sponsor Adams na bye bye.